Upendo wa Kristo. Majina yangu naitwa Bakita Matias Manga, ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Vile vile ni katibu wa sherehe yetu ya jubilei ya miaka 50. Nipo hapa kuelezea jubilei yetu ya miaka 50, hasa mimi nitajikita zaidi kijimbo. Jimbo letu la Arusha tumezindua jubilei yetu ya miaka 50 tarehe 13 mwezi wa kwanza. Kwa nini tunasema kwamba tumezindua? Tumezindua na kilele chetu kitakuwa mwezi wa 8 tarehe 28 mwezi wa 8 katika Jimbo Kuu la Arusha. Hiyo itakuwa ni mwisho wa jimbo letu la Arusha kuelekea na mchakato kuendea taifani ambayo itakuwa mwezi wa 9. Tuna mengi ambayo tumeyafanya hapa katikati na tunaendelea kufanya. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Siku zote sisi wamama tunakuwa na upendo. Katika ule upendo pia tunatumikia na pia tunawajibika. Tunatumikia upendo ule, tunagawa ule upendo kwa kila mwanamke, haijalishi, bila kubagua itikadi yoyote. Tunakuwa tukifanya mara nyingi matendo ya huruma kama vile kuwatembelea wagonjwa hospitalini, kama vile kwenda kutembelea wafungwa, kwenda kuangalia watoto wanayeishi katika mazingira magumu. Jimbo Kuu Katoliki Arusha tunalifanya. Na vile vile tunalea seminari zetu kwa kupeleka chochote kile ili waweze kupata elimu na kupata mahitaji mbalimbali. Hayo ni matendo ya kiroho. Lakini pia tunaendelea kukuza tunawaita WAWATA chipukizi wadogo. Hao tunawalea ili nao waje kujitambua, wazidi kujitambua kuanzia udogo wao mpaka wanapokuwa wakubwa. Badala ya kuja kwamba akiwa mkubwa ndio unamwambia wewe ni mwanamke Mkatoliki, na huku akiwa ameshapita katika steji nyingi ndogo ndogo kama utoto mtakatifu, na sasa anaenda kwenye viwawa. Akiwa mkubwa bado yeye anajiona kama vile mwanamke Mkatoliki ni yule tu aliyekuwa mkubwa, aliyezaa, labda aliyeolewa, ndio anajiona yeye ni mwanamke. Kwamba tunapenda kuanzia anapobatizwa kwamba yeye tiketi yake, kwa nini anaitwa mwanamke Mkatoliki, ni pale anapobatizwa. Akibatizwa kuanzia ile jinsia yake tayari yeye tunaanza kumpa elimu ya kujitambua, mimi ni mwanamke Mkatoliki. Kwa hiyo anapofika huku katika ngazi ya ukubwa kabisa kuwajibika, tusema kuanzia miaka 14 na kuendelea, tayari ameshajitambua, anaweza kuingia kwenye nyanja zote zile na kufanya utume wake. Tuna mengi katika uzinduzi ule, tulipanda miti. Miti ile tukimaanisha kwamba tunatunza mazingira yetu ili na yenyewe naye yatutunze yale mazingira. Lakini vile vile tuliwasha mshumaa. Mshumaa ule unamaanisha kwamba ni mwanga uenee katika jimbo letu. Tuliwasha katika dekania zetu, na dekania watawasha katika parokia, parokia zitaenda mpaka jumuiani, jumuiani hadi kwenye familia. Kwa hiyo tunataka kuanzia jimbo mpaka hadi kwenye familia iweze kutambulika kwamba huu ni mshumaa unawaka kwa ajili ya miaka 50 wanawake kujivunia tumeweza kudumu katika umoja wetu tukiwa na nguvu safi na hali thabiti ya kutambua umoja wetu wa kanisa. Na kwa sababu tunaitwa wanawake ndio wamwagiliaji wa bomba katika kanisa Katoliki, ili tuweze kutenda utume wetu tulioitiwa hapa duniani. Asante sana.